Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaka yangu, nataka nikiri kwa dhati ya moyo wangu, hayo ya kibajeti nimeshiriki bungeni aliyasema mdogo wangu Mgonto, na ninataka niwaambie, na hapa nimewaona bodaboda, bodaboda jeshi kubwa. Hapa nimeliona jeshi la bodaboda, nimewaona kina mama ntilie, nimewaona wauza chapati, nimewaona wauza chai. Nataka niwaambie, mimi nimekuwa bungeni miaka 10, sasa ninakwenda kipindi cha 3. Nataka niwaambie, hakipo kipindi Rais Samia ameisuka bajeti inayokwenda kuwasaidia vijana, kina mama, wazee na watoto. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bajeti mlioipitisha na wewe ukiwa mtendaji mkuu wa serikali, sisi wabunge tunaotokana na Chama cha Mapinduzi tutafikisha salamu katika matongoji yetu yote, mavijiji yetu yote, kata zetu zote. Tutawaeleza Watanzania nini alichokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa bajeti yake ambayo ndiyo ya kwanza toka amechaguliwa kuingia madarakani. Piga makofi kwa Rais Samia. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikwambie, nimenong'ona na bodaboda wa mkoa wa Singida, nimenong'ona na bodaboda wa Ikungi, wameniambia wao ndio vijana wajanja wa hii nchi na wako hapa. Seme nisiseme? Wameniambia vijana wa mkoa wa Singida, habari ya maandamano, habari ya kuleta chuki, habari ya kuligawa taifa lililoachwa na Mwalimu Nyerere, habari ya kuigawa nchi ya Mama Samia, nchi ya marehemu Mkapa, nchi ya Mzee Kikwete, nchi ya Mama Dendegu, nchi ya Mama Mlata, nchi ya wana Mwanza na wana Ruvuma, nchi ya wana Kigoma na wana Kaskazini. Vijana wameniambia, Waziri Mkuu, hawatapoteza muda kuingia barabarani. Vijana wameniambia hawatapoteza muda kufanya vurugu katika taifa lao. Na vijana, kama haya ninayoyasema ni kweli, embu sogea hatua moja kwa askari, upige kelele kwa Waziri Mkuu. Sogea hatua moja hapo. Msiogope, mimi ndio mbunge wenu, hakuna askari atawagusa. Sogeni na hapa mbele kidogo, Waziri Mkuu awaone. Singida oye! Singida oye! Niseme nisiseme?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.